Yohana 10 mstari wa 12. Yohana 10 mstari wa 12. Mtu wa mshahara wala si mchungaji. Unasikia maandiko yanaeleza kabisa, wala si mchungaji. Mtu wa mshahara wala si, ambaye kondoo si mali yake. Umuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kufanyaje? Na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Mfano mdogo wa wachungaji wa mshahara ni wakati watu wanasema tuchanje au tusichanje. Hapo ndo ulikuwa unajua mchungaji ni nani. Wachungaji ambao wana mashaka chanjo gani ya mwendo kasi walisema hapana. Hata kama serikali inasema twende, lakini tuna haraka gani kiasi hicho wakati watu wanapona tu hapa? Wale wachungaji wanaojua thamani ya uhai wa mtu haufanyiwi majaribio, wote walijiripua, hata kama itawagharimu kuchukiwa na serikali, hata kama itawagharimu kuhatarisha makanisa yao, walifanyaje? Walisema hapana. Na sio tu hivyo, walitetea uhai wa kondoo zao, lakini pia walitetea heshima ya jina la Yesu na nguvu ya Yesu tunayosema kila siku. Yesu anaweza yote, Yesu hawezi kushindwa, ulinzi wa Mungu ni halisi. Hapo ndo ambako wachungaji wasiokuwa mshahara walionekana. Wachungaji wa mshahara walisema tufunge tu kwa muda, kwani shida ni nini? Tutaendelea ibada na ibada baada ya hali kutulia. Huyo ni mchungaji wa mshahara, haelewi hata nguvu ya Mungu anayedai anamwakilisha. Wachungaji wa kweli walisema tutaendelea kusali na barakoa zisikanyage hata mlangoni. Hapo kuna siku uliwahi kuniona mimi na barakoa kwenye mdomo wangu hapa. Uninyongonye vyote, uniachie Yesu, uninyongonye. Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna. Na barakoa mdomoni, mpumbavu wewe. Lakini watu wanakuambia ni kawaida, ni pumbavu kabisa, mchungaji wewe takataka. Hakuna mchungaji humo. Mchungaji unaogopa kufa, alafu unasema mbinguni ni kuzuri. Unaongoza nyimbo pale, mbinguni kuna makao mazuri, hutaki kwenda. Mchungaji wewe unaogopa kufa kabisa. Wakati maandiko yako wazi, kufa ni faida. Kuishi ni, tunaishi kwa ajenda moja tu, Kristo. Nikiishi nitahakikisha Yesu anapata heshima. Nikiishi nitahakikisha watu wanaokolewa. Nikiishi nitahakikisha makanisa yanajengwa na kupandwa. Nikiishi nitainua watu watakaotikisa dunia. Ila kama nikifa, anakwenda kupiga story na Paulo. Tena bahati nzuri tukifa huwa hatunaga mwisho. Unaweza nikawa nakuja hata chumbani mara moja moja kuwatembelea watu. Sehemu sana area alikuwa wanafanya mtoko, anamtembelea Yesu. Kwa hiyo siogopi kufa mimi kwa sababu tazika mwili na mimi nitakuwa na move around. Hao ni watu wenye wanaojua kwamba kifo hakinaga nguvu kwa mtu aliye na Mungu. Ila asiyejua, akiwaza nitakufa, itakuwa ndo mwisho wangu. Naogopa kusimamia ukweli kwa sababu ya kufa. Kwa ni mambo kama haya, mchungaji wa mshahara yeye anachokijua ni advantage tu ya kwake. Wengine, mchungaji wa mshahara anaweza akasema anataka afanye kitu ili serikali impe favor. Sio kwamba ili Mungu amfurahie au ayatende mapenzi ya Mungu. Anataka kuifurahisha serikali. Kwa kweli mimi nazungumza na tuko live, siko duniani kuifurahisha serikali. Haijaniajiri. Mimi sio afisa ugavi wala sio katibu mkuu wa wizara fulani. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mahali pa Mungu nitasimama upande wa Mungu hata kama ni kwa gharama ya kugombana na serikali. We. Serikali hii ambayo inakuwepo awamu moja, awamu nyingine haipo. Leo mtu yuko hai, kesho amekufa. Nani ananipanda kichwani? Watu ambao wana mwisho wa kutumika, sisi tunafanya mpaka tunakufa. Ananipangia cha kufanya. Ila sasa wachungaji wa mshahara wao wanatafuta favor. Mitoko mitoko, leo kutakuwa na afra, viongozi wa dini mje. Kesha fika pale ili ale kuku wa Ikulu. Viongozi wa mshahara wa. Mtu yuko tayari kupindisha hata maandiko ili tu aipeleke ajenda ya serikali. Mambo gani haya? Tusimamie ukweli. Serikali mkiangalia hii clip ni kwa wema tu. Tuacheni, hatuwaingilii na sisi msituguse. Tuache tuihubiri neno la Mungu kama lilivyo. Tukisema kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Bwana, ni kweli ipo. Luka 1:37 inasema kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Tukisema Mwanzo 18:14 kwa kuwa hakuna neno gumu la kumshinda Bwana, ni kweli. Yeremia 32:27, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu Tukisema hakuna gumu, corona sio ngumu, hatunamaanisha, ni kwa sababu imeandikwa. Kwa hiyo compromise neno ambalo umetukuta nalo ili tuende na protocol za serikali. Hapo ndo tutakapoanza kujua mchungaji wa serikali na mchungaji wa Mungu. Kwa wachungaji wa mshahara wanaangalia maslahi. Anaogopa serikali isimfungie, serikali isianze kumzingua. Hey. Kwa kweli, kwa mfano mimi baada ya kuongea hivi serikali nizingue, atakaye nizingua nitamzinga. Mimi nitakuroga. Mimi ni mtu hatari, nitakuroga. Kwa hiyo usijaribu kunifuatilia. Mimi ni mtu hatari, stani ni mtu hatari. Mimi ni mbaya kuliko shehe yoyote unayemfahamu. Mimi ni mbaya kuliko mganga yeyote. Kama kuna mganga ambaye mnamfahamu ni mkubwa, mpelekee jina langu uone kama atalifanya chochote. Mimi ni hatari, mimi ni mchawi. Ninaroga kwa jina la Yesu. Kwani kwa sababu hilo jina nikilitumia kila goti linapigwa. Wa Filipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11, kwa sababu hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Kwa majina mengine yote yanapiga magoti, ili kwa jina la Yesu kila goti, sema kila goti, likiwepo kwa mganga yeyote anayesaidia mtu yeyote aliyeko Ikulu, aliyeko bungeni, aliyeko mganga yeyote, mpelekee jina langu, atakwambia achana na huyo. Nani anataka kufa kabla ya muda wake? Alafu mimi sikutumii radi wala mvua, mimi nakuua mwenyewe kwenye ndoto. Yaani mimi ukianza kunisema tunakutokea kwenye ndoto. Mimi ni hatari. Lakini sio watu wanaompenda Mungu, waovu. Kwa sababu waovu hukimbia asipofuatiwa na mtu sasa ambaye huwa anawafuatia. Kama unafikiri ni utani niseme tu uone kama sitatokea kwenye ndoto yako. Kama mapepo yanaweza kutokea kwenye ndoto ya karara na wewe, mimi nitashindwa kutokea. Pepo anaingia kwenye ndoto bila ruhusa yako, anakubaka usiku. Mimi nakukaba kabisa, unaniona mchungaji amenikaba. Mtumishi sasa hiyo mbona sio warokore? Warokore wasiokuwa na ufahamu wa rohoni. Mimi ni hatari. Yaani mimi kote napiga miguu yote miwili. Nashambulia alafu nalinda. Sasa sikiliza, mtu wa mshahara wala si nani, hata kama anakora wala si mchungaji ambaye kondoo si mali yake. Yaani manake hana uchungu nao. Umeona mbwa mwitu anafanyaje? Anakuja akawacha, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya au kuwararua. Umeyasikia maneno? Mstari wa 13. Yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo au ishu zinazohusu kondoo azimuumi. Na ni yaani yeye haumii, wewe ukiwa ndoa yako imevurugika nakwambia tu usijali, Mungu atatenda. Badala ya kuomba ili Mungu atende, nakwambia usijali, tunaendelea, tutakuweka kwenye maombi. Mnamweka kwenye maombi wapi? Omba ndoa irudi. Mtu wa mshahara yeye ajali, hata kuomba kwenyewe ajui. Juzi niliona askofu mmoja wa Moravian anawachana wachungaji wa Kimoravian pale kwenye kusimika sijui nini. Alisema, akasema msilalamike watu wanaondoka. Msilalamike watu wanakimbilia kwa wauza mafuta sijui na watu gani. Hamna majibu. Sasa mtu anakufuata anaumwa, ukiweka mkono ndio kichwa kinagonga zaidi. Atafanyaje? Anakuletea shida kwenye biashara, ukiomba ndo anafilisika kabisa. Au kuomba kwenye uwezi. Mchungaji, kitambi kiko hapa kama cha yule nani, yena CCM nambari 1, yule marehemu. Kitambi kiko huko. Alafu ni mchungaji. Yaani wewe inabidi kabla hujaendesha maombi inabidi uendeshe kitambi. Haya. Angalia mstari wa 14. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, na walio wangu wanafanyaje? Angalia mstari wa 15. Kama vile Baba anijuavyo mimi, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya nini? Ya kondoo. Hii ndio mentality ya kichungaji. Maana the affairs of the sheep, the affairs of the children of God under you must be your affairs. Yaani mambo yao, masuala yao, ukiona mtu aende, ana biashara kila muda akifanya anafilisika, anakwama, inabidi ukomae mpaka aanze kutoboa. Anafanya vitu haviendi, usimkatie tamaa, useme labda mimi nafikiri wewe kuna dhambi unayo. Kama ni dhambi ioneshe alafu itatue. Yaani usitafute sababu yote ya kukubali mshirika wako akabaki chini. Mchungaji mwema sio tu anadili na dhambi ya mshirika, anadili na dhambi na anadili na kila eneo la nani? La maisha ya mtu.
Huyo ndo mchungaji mwema sasa. Kwani Yesu alipokuwa anahitaji chakula alikuwa anasema mimi nimeleta uzima wa milele tu? Alikuwa anasema leteni, kuna nini mna nini? Wanasema kuna samaki wawili na mikate mitano. Anaiombea, wanakula kondoo na kisha wamekula kimwili. Walipokuwa anataka uponyaji, alikuwa anawapa uponyaji, alikuwa anasemaje? Uponyaji. Yesu ni mchungaji, ndo kielelezo cha mchungaji anapaswa kuwaje? You must offer solutions. Unapaswa kuwa na majibu ya namna zote kwa ajili ya kondoo wako. Sasa nirudi kule kwenye Wakorintho wa kwanza 4:15. Turudi kule. Si unapakumbuka eh? Jambo la kwanza ambalo nilikuwa najaribu kulielezea ni kwamba kwenye mwili wa Kristo tuna walimu wengi. Mwili wa Kristo haujengwi na mchungaji mmoja. Ukiamini kwamba Pastor Dickson ndo kila kitu kitakachokupeleka mbali kiko kwa Pastor Dickson tu, ni uongo. Baba wa kiroho au mchungaji.